Kwani?
Nakuona umeboeka kiasi hivyo, una fomu nini?
Ah, niko fujo. Niko fujo tena
Vipi kuendaje? Upo kwema brother. Naona jua tu unawaka hivi mzee da.
sio?
Lakini kazi yako vipi wewe?
Eh, mwanangu nimekauka sana. Nimekauka sana. Sijui kama kuliingilia nini.
Tatizo wewe unapenda kulia mzee. Yaani wewe
Sikulia, hata hali yenyewe waiona baba.
kwako wewe ni kukavu tu kila wakati yani. Hakuna kineni.
Hali yenyewe waiona baba. Eh, eh.
Au sio? Lakini bora kazi, unajua kama umefunga kazi vile alafu yaenda vizuri, lazima utapata kuna mafanikio ndani yake mzee.
Sawa, kazi seti kazi iko, lakini sasa da.
Mtaa vipi huu mzee? Mtaa hauna mazingaumbwe huu kiasi, maana naona ba.
Wewe usiseme mzee baba.
Eh? Ngambwa. Mbwa.
Iko tena sana.
Ah, mimi nishakutana na mzee mwingine mzee.
Ha?
Wajua mtaa mimi ni mgeni mgeni hivi mzee.
Ah.
Ah, sasa ile nyumba nakaa mzee, kuna mzee mwingine hivi.
Wapi?
Mzee namshukuru si mtu mzuri mzee. Maana vile tunaona. Mimi binafsi naona mbaya mzee kuhusu mzee, sijui kama ni mimi peke yangu kwa vile ni mgeni ama ni vipi, kila mmoja hapo ndani.
Yaani kuona mbaya kivipi yani?
Yule mzee anakaa kama mchawi mchawi hivi.
Ah.
Yule mzee si mtu mzuri.
Kweli?
Yaani piga mahesabu sasa hii ile nyumba mimi nitahama mzee.
Wewe mzee ulikutana naye wapi?
Sababu kwa hapa hapa mtaani wewe utamkuta siku moja. Unajua sisi mtajataja hivi inaweza tokea watu wote afu ikawa noma mzee.
Ah.
Sasa mimi sipendi, acha mimi.
Lakini waweza nielezea yukoje huyo buda?
Wewe ukimwona utamjua mzee. Kwa hapa hapa mtaani.
Ah.
Wewe akikutokea mzee utaona siku yako inaenda vibaya mzee.
Da.
Sasa mimi acha niingie hivi kati hivi. Cheki jamaa mwingine hapo, kuna mchongo fulani hapo alafu tatimiza tu.
Au sio? Shwari, acha pia mimi napanda panda huku.
Uko hapa mpaka maskani.
Kwa hapa hapa tena pande pande huku.
Fresh barida mzee.
Sawa.
Simama hapa basi, gari vizuri vipi sawa?
Ndio maana unisikia
Lazima vipi?
na machungwa hapa.
Haya, kama kawaida.
Bwana mkubwa.
Ah, mwana mwenyewe. Nakuonaga vipi?
Poa.
Shwari, kuna mambo hali vipi?
Nakuona uko kazini mzee.
Endelea tu na watu wengi, wewe mwanangu sana.
Mimi niko vizuri na kuona hapo wachapa chapa kilogo chako hivi.
Ah, sema tu kushikilia shikilia, lakini sasa mambo ya hichi kibanda kibanda hichi. Ah, naona chanipa pressure kweli yani.
Lakini si bora wapata faida mzee, alafu wapata ya kulipa renti pia mambo yanaenda.
Chembe chembe na yeye ikifika jioni hapo hamna chochote. Naangalia hivi, ah, hamna kitu mwanangu.
So hata ukagua wale watu wananunua ama ni vipi?
Wewe vipi na wakati uko hapo ukiuza unaona kabisa unauza mpaka jioni, ikifika jioni hivi ukiangalia hivi kwa nini? Unaona kitu mwanangu, uondoka bila hata sijui ni kwa nini.
Kwa mahesabu yako yaingiliani biashara yako.
Hai, kabisa yani no.
Kwa hiyo upati faida.
No, nothing, nothing.
So
Vipi mchongo yaendaje wewe?
hapo mtaani uko fresh.
Sawa. Vipi story zote?
Ah, ila kuna mzee mwingine sijui anaingia hapa kibandani kwako. Mzee mwingine hivi ana shurubu mashurubu afu anapenda kuvaa walai hivi.
Ah, namjua wewe mzee.
Sasa yule mzee mwanangu ukikutana naye
Wapi?
tuseme si mtu mzuri.
Oh. Kwa hiyo mwamba kinoma yule.
Si mchawi mzee.
Ha?
Sitaki nikufiche mzee. Wewe ukija toa change hapa mzee kama makini.
Kwa pale naona pale. Basi inaonekana ni yeye. Yule mzee ndio yule.
Mzee ndo huyu.
Bado kimeingia njaa kabisa.
Ule mzee ukiona naye siku yako inaenda vibaya. Sitaki nikufiche.
Basi sasa hivi wewe kwa.
Mimi naingia hivi, unajua shamkuta hivyo mzee, afadhali nikalale hivi.
Basi sawa.
Kweli. Wewe fresh.
Tufuatane mwanangu.
Wewe kijana, mbona unapenda kufuatilia fuatilia sana? Unatafuta nini kwangu? Si mimi huwa nakwambia saa zote. Eh? Wewe na kuna kitu nitakuonyesha, hutanisahau maisha yangu. Ngoja nijikuje vizuri wewe. Wewe mbona usikii wewe? Mbavu wewe.
Kila kona mimi nakutana na wewe. Una shida na nini kwangu? Wewe wanitafuta wewe. Wewe. Wewe.
Jamaa bana fanya nini? Jamaa kwani imekuwaje jamaa? Mwinueni basi mshikeni huko tumgeuze. Kuna nini jamaa?
Jamaa mwenzako mwanangu.
Jamaa, ana nini jamaa?
Pole pole jamaa.
Jamaa, pole pole.
Wewe enda uite
Eh?
Enda enda. Enda enda nadhani uko huko.
Uko
Kuna mamwanga nini?
Huyu jamaa, sijui kama ana shida gani? Nimemwona tayari mtu vile. Huyu jamaa.
Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahman rahim.
Pole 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 pole.
Mustaqim siratal.
Nashukuru sasa hivi narudi kama na kawaida.
Uko Hiyo bwana, kama hayo mchawi bwana, usiwafuatilie sana. Mchawi huwa wale watu usiwafuatilie sana, kwa sababu mchawi huwa haambiwi.
Sasa ule mzee mwenyewe ni kama ni sijui ni bahati mbaya ama mimi ndo.
Sio bahati mbaya, ndo alivyo.
Mimi nakutana naye kila kona nikiingia hivi nakutana naye.
Wale ndio walivyo. Mchawi huwa hafuatilii bwana.
Simfuatilii, lakini kila kona nikiingia yeye ndo namuona. Yeye ndo mtu wa kwanza kumuona.
Sasa acha nikwambie sasa. Mimi nakwambia hivi, wewe kuwa mtu wa swala bwana. Ukisikia mwadhini umeadhiniwa bwana, kidogo nenda msikitini, yaani uwe mcha Mungu. Watu kama wale ndio unawaepuka kiurahisi, lakini ukimfuatilia hivyo sana itakuwa ni ngumu, atakusumbua sana lakini.
Lakini
Wachawi bwana,
ule mzee ni kama amezidi kwangu bwana.
hata si ati amezidi, wachawi walivyo walivyo. Wale huwa wana mitingi yao wale.
Yaani muda wote hapa nikiingia yeye nakutana naye hivi, nikiingia naonana naye, nikiingia huku nakutana naye. Hata
Lakini usimwambie, usione mchawi ukamwambia wewe ni mchawi, hapana.
ila
Wewe cha msingi bwana kuwa na swala. Ukisikia mwadhini wewe nenda msikitini, ndio utaepukana na watu kama wale wale. Umeona bro?
sawa bwana. Unajua kupatana na mashauri pia ni muhimu.
Huo ndio ushauri wangu nimekupa.
Anashukuru kwa kuniambia hivyo. Kwa nikisikia nini vinaenda swali, yani kwa ufupi nitakuwa nisiwe.
Bwana. Kuwa mcha Mungu, mcha Mungu ndio bora. Wewe twende tuachane hapa, mimi nakuingia kidogo mahali hapo naona jamaa.